Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Zikiwa zimebakia siku chache kabla ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kushuka dimbani tarehe 15 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 dhidi ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana, mchezo wa kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kimeendelea kujifua kuhakikisha kwamba kikienda kucheza mchezo kule ugenini basi kiwe na chemistry nzuri, kiwe na muunganiko, kwa sababu mpaka sasa tumeshuhudia baadhi ya michezo ya klabu ya soka Simba, lakini kikosi kinaonekana kama hakina muunganiko fulani hivi. Kwa hiyo kocha Didier Gomes da Rosa ametumia muda wake kwa ajili ya kucheza michezo ya kirafiki. Unamwambiwa siku ya leo Jumatatu, kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club mapema tu kimeweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Cambiaso Academic. Ni moja ya akademi inayotoa wachezaji hapa nchini Tanzania na inanolewa na kocha mkuu Mecky Maxime. Kwa upande mwingine, siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Simba kimepata wasaa wa kucheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Cambiaso Academic. Mchezo wa kwanza waliweza kucheza siku ya Ijumaa na kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-1. Mabao ya Simba yalifungwa na Bernard Morrison, Hassan Dilunga, Abdul Swamad Kasim na Pascal Wawa, huku bao la Cambiaso likifungwa na mchezaji Saidi Noshadi. Siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kimeweza kubanwa mbavu ya sare ya 1-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Cambiaso. Kwa upande mwingine, goli la Simba Sports Club siku ya leo liliweza kufungwa dakika ya 20 kupitia kwa Henock Inonga Bakavarani, na goli la klabu ya Cambiaso ama Academy basi iliweza kufungwa dakika ya 69 kupitia kwa Clement Kabela. Ni moja ya mechi kubwa ambayo siku ya leo imeweza kufanyika. Simba wenyewe wanataka wacheze michezo ya kirafiki kabla ya kuelekea kule nchini Botswana ili waweze kuunganika na wachezaji wengine. Kwa sasa kikosiko kinawasubiria wachezaji ambao walienda kuitumikia timu za taifa. Tukishuhudia Simba iliweza kutoa wachezaji 15 ambao waliweza kwenda kuzitumikia national team katika hii break ya kombe la dunia. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna baadhi ya timu zimeshamaliza michezo miwili kama Tanzania tayari wachezaji wa Simba watarejea kambini mapema ili waweze kujiandaa na wenzao, kwa sababu kwa sasa kikosi cha Simba kituo kinachofuatia ni katika nchi ya Botswana na mchezo utachofanyika siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na wachezaji wao wote. Siku ya leo tumekuletea story ya Simba Sports Club kucheza mchezo wa kirafiki marudiano dhidi ya Akademi ya Cambiaso, na Simba wameweza kutoa sare ya bao 1-1, bao la Simba likifungwa na Henock Inonga Bakavarane. Huyu ni beki kitasa wa kikosi cha Simba Sports Club. Hebu nionyesha maoni yako kutokana na Simba kutoa sare siku ya leo dhidi ya Cambiaso Academy. Unaongelea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.